Mtazamaji wa Ayoma TV, mechi ya raundi ya pili Simba dhidi ya Kagera Sugar imetamatika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mtangazaji alikuwa ni Gharibu Mzinga akiwa kwenye microphone akiwaletea Watanzania burudani hiyo. Lakini Simba wamefanikiwa kuibuka na ushindi huo, goli likifungwa na Moses Phil pamoja na Dejan Mzungu. Huyu wenyewe alikuwa anakuambia mlete mzungu, mlete mzungu. Hatimaye mzungu leo ameingia kambani na kuhakikishia wanasimba wanapata alama tatu katika mchezo wa leo. Goli mbili, alama tatu, wamekaa kileleni. Tuko na Gharibu Mzinga, asogee hapa atuambie yeye ndo Mtanzania wa kwanza kutangaza goli la mzungu baada tu kutangazwa na Ahmed Ali pale, mlete mzungu, mlete mzungu. Tulisikia kwanza goli lenyewe kabla tujaenda kulizungumzia.
Simu yako nzuri, ni kweli.
Gharibu, umeshaanza kunipiga majungu ndugu yangu, simu yangu nzuri.
Yake ile kipao wanachanganyana wenyewe. Dejan Djordjevic, Dejan
Kumbe ndio ilikuwa hivyo.
Ndio unajisikia hapa.
Dejan Djordjevic, Dejan Djordjevic ametoka kutoka mafichoni lililokuwa likusubiriwa kwa hamu kwelikweli. Unaweza ukajiuliza kwa nini bao hili Dejan Djordjevic, fantastic kazi nzuri ambayo ameifanya,
Okay.
anawanyanyua tena, anawanyanyua tena mashabiki wa Simba. Anamshukuru Mungu kwa mission hii aliyoikamilisha. Said Kipao aliucheza mpira akagongana na mwenzake Dejan Djordjevic, akaweka mpira kwenye net. Fantastic, goli safi kweli kweli, limewapita walinzi wawili, mpira ukajaa kwenye net. Ulaya ni Ulaya tu, Ulaya ni
Nimesikia hapo, Ulaya ni Ulaya.
Yeah.
Bana mtazamaji wa Ayoma TV, hivyo ndivyo ambavyo Gharibu Mzinga ametangaza goli la Dejan. Mimi huko kumalizia siwezi ndugu yangu.
Djordjevic. Djordjevic.
Djordjevic.
Yes, ile mwishoni George, sababu ile ni George Jevic.
George, twende.
Sasa unavyo pronounce G na J kama zinafanana.
Yes.
Kwa hiyo inakuwa J Jovic. Kwa hiyo ile J na G zinaungana inakuwa kitu hiki kimoja, kwa hiyo inakuwa Djordjevic kwenye pronunciation, lakini
Kimoja. Dejan Djordjevic. Hivyo hivyo mdogo mdogo tutafika, lakini ndivyo ambavyo goli lilitangazwa na Gharibu Mzinga. Amekuwa mtangazaji wa kwanza kutangaza goli lake baada ya muda mrefu sana mashabiki kutamani kusikia na kuona Dejan akifunga goli, kwa sababu alikuwa anasema mzungu ana balaa, ana maajabu.
no.
Vipi bana?
Ana hatari, ana balaa huyo.
Anajua huyo. Hata waua.
Kafunga ilikuwa goli zuri sana. Kafunga goli zuri kwenye mazingira ambayo pengine angekuwa mshambuliaji mwingine angetaka kutafuta yupi yupo katika space arahisishe kazi, kwa sababu yeye ilikuwa kama 50 kwa 50. Kule katika ile goal line kuna wachezaji wawili kwenye lile lango kuna wachezaji wawili, kwa hiyo akathubutu akasema pana, mimi napitisha hapo hapo kwenye engo ambayo alikuwa amekaa opposite na lango, akaupitisha mpira ukakaa kambani. Ni indicator mojawapo ya ubora wa mshambuliaji.
Goli ambalo amefunga umelisifia hapa. Ulaya ni Ulaya tu. Why?
Unajua sometimes unapokuwa kwenye matangazo vinakuja vitu vingi.
Yeah.
Sasa kama mtangazaji inabidi uwe na sanaa ya kuhakikisha hauongei kitu kibaya. Umeelewa? Hauongei kitu kibaya ambacho kitakugharimu, kitu kibaya ambacho kileta usumbufu kwa msikilizaji. Kwa hiyo inabidi ushereheshe kwenye mazingira mazuri. That's why nasema kazi ya utangazaji ni ngumu goli linapofungwa. Yeah, sasa ningeweza tu kusema Dejan Djordjevic kafunga goli, Simba wametangulia, lakini alifunga ni Dejan na tunafahamu juu ya scenario, yes, namna ambavyo alikuwa anapitia tunafahamu.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa kwa namna yote ile ukifunga goli hakikisha unalipa thamani lile goli, kwa sababu ukitangaza kawaida watu watakushangaa kwamba wewe ile goli sisi tulikuwa tunasubiri kwa hamu. Yaani taifa lilikuwa linasubiri ile goli.
Alafu wewe no.
Alafu umetangazia kawaida watu wangekushangaa. Kwa hiyo lazima upunch, upande. Nikajitahidi kwa namna yangu kupanda na maneno ya kuchombeza ambayo hayatoleta balaa, hayatoleta usumbufu. Ndo hayo. Kwa hiyo nikasema bwana, Ulaya ni Ulaya tu. Amekuja kutoka mafichoni, sio?
Yes.
Yani kama alisaulika hivi, kama watu walimuona kuwa hawezi kufanya kitu, ndio hiyo unasema hana maajabu, umeongea kama hana maajabu, lakini ametoka kutoka mafichoni, amekuja ameshoot na amefanya vizuri kwenye goli lile ambalo amelifunga goli zuri. Baadaye ndo nikaja kutizi pale Ulaya ni Ulaya. Sasa Ulaya ni Ulaya kwa sababu tunafahamu kwamba mpira hata kumbukumbu inaelezwa kwamba sababu ya mpira ni Ulaya. Hiyo inaelezwa hivyo baadhi ya source. Ingawa zipo ambazo zinakinzana, lakini kama haitoshi, level ya juu kabisa ya mpira wa miguu duniani Iko Ulaya. Umeelewa? That's why pale nikachombeza ile kwamba Ulaya ni Ulaya tu. Yes.
Kila mtu ameona namna ambavyo mpira ulipigwa. Kagera hawakuwa wagumu, hawakukata tamaa mwanzo mwisho. Simba the same walipata ushindi, lakini Kagera wakawa wako hapa. Kocha Baraza, kocha mzawa akiwa na watoto wake. Vipi mpira?
Ni Mkenya yule.
Mkenya? Okay. Yes.
Ni Mkenya. Of course, ilikuwa mechi nzuri kwa ujumla. Kuna ile mechi nzuri kwa wote. Ndio kitu ambacho kimetokea. Kagera wamecheza vizuri, lakini wamezidiwa na quality ya Simba. Simba alikuwa na viungo wengi. Hata ule mshambuliaji wa mwisho wenyewe ni kiungo, kwa maana Moses Phiri, naye ana kaliba ya kuwa kiungo. Kwa hiyo alikuwa na viungo wengi ambao walikuwa wanafanya wauchukue mchezo, waumiliki mpira na kuwapelekea yale matokeo ambayo tumeyaona. So ilikuwa mechi nzuri kwa ujumla wake, lakini Simba wameshinda.
Leo umetangaza Ouattara akiwa pale kama backline, na wewe ni mmoja wa watu ambao ulikuwa ukisema ni mchezaji mzuri pamoja na Augustine Okrah. Tupe tathmini ya watu hawa wawili kwa haraka haraka.
Kimsingi wachezaji wote ni wazuri. Ouattara ana experience ya kutosha, Okrah pia ana experience ya kutosha, na tumeona kwa kile ambacho wamekifanya kwenye mechi ya leo. Performance ilikuwa nzuri, na huyo Ouattara maanake nyuma kwenye safu ya ulinzi mechi mbili mfululizo hawajaruhusu goli, wameondoka na tambaa jeupe, sio? Kwa Augustine Okrah ameendelea kuonesha uthibitisho wake kwamba ana daraja bora kwenye kikosi cha Simba. Nilisema kwenye matangazo pia, ukiona mchezaji anaitwa Black Stars national team ya Ghana, huyo mchezaji ana kitu kikubwa sana. Na Okrah namna ambavyo amethibitisha leo. Mimi Okrah kwa namna ambavyo nilikuwa namfahamu ni mchezaji hatari zaidi anapotokea pembeni. Anachezeshwa kama defensive midfielder kwenye hizi mechi, lakini sio eneo lake. Najua kwa sababu Simba wana struggle kwenye mtu wa eneo hilo. Mkude wanaye, lakini mwalimu hakumtumia kwenye hilo eneo. Ameanza Augustine Okrah, lakini chunguza, mara nyingi Okrah anavyopelekwa upande pembeni, anapoenda kucheza kama kiungo pembeni, ndio anaonekana kuwa na movement za hatari, anaonekana kuwa bora zaidi. So hata katika mchezo wa leo alianza katikati, of course ana drive, anajitahidi kwa sababu ana daraja la ubora wa quality, lakini inapofikia suala la kwenda pembeni anakuwa Okrah mara mbili ya yule ambaye tunamuona katikati.
Mtangazaji wa kwanza kutangaza goli la mzungu.
Ni kweli, ni kweli.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha kwa sababu ni mchezaji ambaye watu wengi walikuwa wanamsubiria kwa hamu kuona ataprove lini, atathibitisha lini kile ambacho yuko nacho. Na mechi zake za kwanza hakupata nafasi ya kufunga tangu kwenye Simba Day, kwenye mechi ya kwanza ya ligi dhidi ya Geita, na leo amefunga. Lakini mimi mara kadhaa nimekuwa nikisema hata kwenye ukurasa wangu wa Instagram niliandika kwamba mimi namuona ana kitu, sifuati mkumbo. Kuna watu tayari walishaanza kumunderrate. Mimi nikasema hapana, sifuati mkumbo, huyo mchezaji ana kitu, mimi nimemuona tofauti. Kwenye mechi zote mbili ambazo nilimuona hapo awali, nikasema mimi nampa muda na mimi atakuja kuprove. Siku kubwa vile vile tukapata nafasi chache kaenda kuprove. What if huyu mchezaji anaenda kuanza kama ataaminiwa hivyo. Lakini najua Zoran Maki anamwanzishia benchi kwa sababu ya pressure ambayo ipo, kwa sababu ya ugeni na mazingira ya Tanzania, ndio maana anamtoa benchi, anamuingiza taratibu kwenye kikosi, na hivi ameshaanza kuprove taratibu. Yeah.
Niambie unalizungumziaje lile goli ambalo amefunga?
Of course ilikuwa goli zuri sana, ingawa wamegongana wenyewe kipao na beki.
Kuna mtu alikuwa ananiambia papatu papatu, mzungu kafunga papatu papatu.
Yeah.